Niko sure. Kwa sababu mtu usikwakwe unakaa kama matako ya wale wasichana wa nini Jivanya inaitwaje? Wale Sabina Joy. Mara huu leo umepata huu amekuweka ndani. Mara umepata huu amekuweka ndani. Raila amepeleka ndani, akatoa ndani akapanguza. Tena sasa Ruto ameweka ndani akapanguza. Sijui next tena neta toa ndani apanguse. So usikuje kutuambia hapo ujinga. Sisi na Waluhya tuko kitu moja. Lakini wewe kama ni Bukusu kutoka Uganda kuja kuongea mambo ya MUDAVADI hapa. No, hata toboa hapa. Na kitu ya pili, Musalia MUDAVADI, nunulia mtu kambuti, ni mtu wa pikipiki na hana kitu anavaa. We have what we call safety hazard. Safety hazard. Ukifanya kwa kampuni yoyote kuna na ukiendesha pikipiki, you must wear what we call protective gears. So huyu jamaa Sakaja na MUDAVADI, mnunulie safety gears. Atakuja bweke hapa, anabweka na kila kitu. Sasa sisi Wajaluo hatujazoea kutegemea ati kiongozi mwingine ya kabila yetu ya kiongozi. We fight for our own self. Na tumezoea, ndio kwa maana unasikia best welder Nairobi, Jaluo. Best engineer Nairobi, Jaluo. Best line Nairobi, Jaluo. Okiya Omtatah hawakasi Jaluo. Kinjaro. Because I've never seen the panel, any panel ya professionals. Nasemekana big thinkers. Ukiona mtu anaitwa Wafula, ni ngumu. So Wafula tunapata kwa chef,
Ama makanga, makanga.
Wakisii tunapata kwa gari Embassava, Wakikuyu forward. Jaluo huwezi pata hapo kwa hizo vitu vingine. Afadhali akae njaa asiende kuunga gari. Ati pepe tao tano tao tano. We deal with the actual agreement kwamba chora hii ikuje. Wacha Mjaluo kujengea nyumba, hata niliambia MUDAVADI hii nyumba imejengwa na mvua itaanguka. Silianguka. Hata tunakuja kusema hapa ati kuna akili timamu wewe. Fuata nyayo ya MUDAVADI. Alisema ati Raila alipeleka development Nyanza. Yeye aliuza inaitwaje? Hii corruption inaitwaje? Kuna kaburi aliuza yeye na majiwa. Hakuna mlio saidika. Tena hii Wetangula akauza Grand Regency. Si angeenda jenge barabara.
Ulali kwa nyumba leo.
Mimi sasa nilale nisipolala. Nimezaa hoa na nilizaliwa. Nibaki na moja kwenda mbinguni.
Hapo sasa Umondika hakuna tabu
Sasa sina iko nikikufa mimi. Sasa sina faida kwa Kenya, kwa faida kwangu ni kukula, nikunywe na nilale.
na ukufe.
Nimebaki na kitu moja Kenya hii, dunia hii mzima ni kuku.
Kufa. Kufa.
Ukinipea kitu nibaki nayo niko na hasara gani?
Isatero.
Watu wanaitwa peleka inatokanga Western huku kwetu. Naitanga kuna jetu wapea. Onyalo nyuol. Sasa hii maneno unakuja kusema hapa umekonga MUDAVADI. Please brother, stop it. Hakuna masaa tunaambia ndugu yetu kweli. Sasa wanabunge, mimi nimefurahia sana. But now I want to send one message to all bunge members. Tuwachane na mambo ya masengenyo na ujinga ya upuzi mingi. Let's come together and steer on our agenda. Na kama tuko na hii mambo pro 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 kama huyu Dennis. Wewe unaongea mbaya hapa na unaenda kaza piga simu ulipeleka wale ulipeleka julubu gani?
Mbona anastopisha? Mbona anastopisha unamwambia?
So I'm so happy to see all the media channels na kuona wanabunge mkiwa mnameremeta hivyo, hamutakufa kama hajapita mwaka 50.
Bana wewe weka hiyo kitu ati hastopishi. Ujinga gani? Mbona unamwambia astopishe?
Na Mungu abariki kuna 7 hour.
Ndio wewe uko na video gani?
Mr. Speaker, handing over the mic to who?
Ama uko na kamera gani?
To me.
Who is the next speaker? Karibu sana honorable member.